Naam, mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV? Tumaini langu ni kwamba ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Naam, hapa tuko katika mji wa Baraka ambao minister ambaye ni waziri wa elimu wa jimbo la Kivu ya Kusini ameweza kuwasili leo katika mji wa Baraka kwa ajili ya uzinduzi wa mtihani wa kitaifa ambao unaofanyika 28 za mwezi wa 7 mwaka 2025, ambao ameona kwa ya kwamba ni vema kuja kujumuika pamoja na wanafunzi ambao wanakwenda kumaliza chuo cha sekondari katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye ni mama huyo ameweza kuwasili leo katika mji wa Baraka na kuweza kufanya moja mbili tatu kwa ajili ya hatua za mtihani unaoendelea katika nchi ya Kongo kiujumla. Kwa hiyo tutakwenda kumsikiliza kwa kile ambacho alikwenda kusema kuhusiana na mambo yanayoendelea mashariki ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia vile vile alikwenda kuwapongeza walimu ambao kukata tamaa kuweza kufundisha wanafunzi ijapokuwa misukosuko ya vita na hali za usalama mdogo katika mashariki mwa Kongo, lakini wamejikaza na kujitahidi. Pia vile vile ameweza kupongeza wanafunzi wenyewe ambao wamejipatia bidii ya kuweza kuja kwenye shule na kuweza kupata elimu pamoja na mtihani wao kweli wamefikia ili wapate kutumika vilivyo kweli. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tutakwenda kumsikiliza kwa kile ambacho mama huyu alikwenda kukisema na kuweza kupongeza vikundi mbalimbali vya usalama vilivyolinda usalama ili wanafunzi wapate kutumika mtihani kama vilivyo vyema. Na pia amegusia kwa upande wa M23 kwa kwamba ni wao wanataka vita kwa ajili ya maslahi yao wenyewe, lakini hawaangalii raia ya kwamba wanaweza hawakateketea na kuangamia. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, na bonyeza alama subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kushare, kucomment na kulike. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Jacob Daniel Pascal, ninayekutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Kwa hiyo tuende kumsikiliza mama huyu kile ambacho alikwenda kukiongea kuhusiana na mtihani wa taifa ambao ulioanzishwa leo tarehe 28 za mwezi wa 7 mwaka wa 2025.
Na hapa na sikukuu ya leo ilikuwa ya kuanzisha mtihani. Nini unaweza ambia watu wote kupitia hii heka heka ya amani ambayo haiyakuwa mzuri, lakini umetoka Uvira umefika hapa Baraka?
Asante sana mwariri. Japo amani haiyakuwa mzuri, lakini ku bravo ya gouverneur wetu, liwali wetu Jean-Jacques Purusi mwenye anapenda kukila wakati wanamemba wa gouvernement provincial ikwe karibu na waadministrés na watu wake. Ndio maana alinituma nije hapa kwa kumreprésenter personnellement na kwa kulancer maandalizi ya hii nani examen d'etat. Wewe kama mimi unajua hali gani ambayo nchi yetu ilikuwa iko napitia wakati watoto wako wanaenda leo, kesho ni masasi, wanaenda leo, kesho ni masasi. Lakini nashukuru watu wote ambao walijitoa ili hii siku ya leo watoto wetu waanze hii examen mzuri na waimalize mzuri. Kuanzia kwanza ku président wetu wa nchi, baba Rais aishi milele Felix Antoine Tshisekedi na gouvernement yake yote yenye inaongozwa na mama Judith Suminwa, aussi na ministre national wetu mama Raisa. Sisi wote province na ku niveau provincial na ku niveau national, sisi wote tuliungana kama mtu mmoja. Tulikuwa tunalia huku chini na malalamiko inapanda kule yulu. Mimi nashukuru sana aussi na wabunge wetu sababu nao walitusaidia kwa hii lutte. Leo unaona watoto wanapitisha examen d'etat, hakuna mzazi mwenye balilomba makuta.
Ile tulikuwa tunaita ma frais de participation, hakuna mzazi alilipa makuta. Ukiangalia hata macentre zote na watoto walikuwa walishaacha masomo wote, sa walisikia examen d'etat ni ya bure, wote wakarudia. Maana kuma examen zote, mitihani yote tulitayarisha ya kiserikali, iwe ya ENAFEP, iwe ya TENASOSP, iwe hii ya examen d'etat, hakuna kwenye balilipa hata senti moja. Na ile ika encourager batoto panda i periode ilikuwa ya nguvu ya heka heka yenye adui anatufatilia, na ule adui shie bote tunamujua ni Rwanda na watu wake wa M23, wale waasi wenye hawaone faida ya wakaaji, wanaona tu faida ya tumbu zao wenyewe, na wamezoea kwa kupata ukubwa wa kimwanga damu za watu. Alors wale wote walitupiganisha ngambo na ngambo ili hii siku isikue, lakini tunamshukuru Mungu sababu kwenye iko na kwenye watu wake wako, watu wanaweza. Na ndio maana tunawaambia waasi warudi nyuma, sababu hii nchi ni nchi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe ndio alitupatia hayo. Watoto mimi nawatakia kila laheri katika mashindano yao, na mimi nawatakia wote waweze. Osi tunaambia wazazi wasikate matumaini kwa muda wote, wasaidie na wasindikize serikali zetu, wasisaidie surtout naita wa vijana, sababu wa vijana wanawatumikisha huku nono watoto wanatafuta kupata madiplome zao, wasidanganyike, waendeleshe, sababu hapa njo mwanzo ya maisha, hapa njo wanapaswa kutayarisha maisha yao. Mtu akishapata diplome yake anatayarisha sasa maisha yake. Wazazi, vijana, walimu na wengine wote tuunge government zetu mikono, hasa kwa upekee government yetu ya Sud Kivu ambayo waasi wanatumia mbinu zote mbalimbali ili wadestabilize province yetu, ili province yetu isiende mbele. Mulisikia pamoja nami wamo wanasema eti wanafunzi wanawavalisha uniforme, sio wanafunzi wao, ni wa M23. Ile yote ile adui iko natumia ili sisi tukwe distrait, atudivise, sababu anajua kama akisha kutugawanya hapo hapo atarenye mzuri. Juu principe yao ni diviser pour mieux régner. Ndio maana tunaomba watu wote tusindikize government yetu ya Sud Kivu, tusindikize government yetu, tumsindikize baba rais ili kazi ya kuadibisha watoto iende mbele. Na osi tunashukuru sana walimu. Walimu walifanya kazi mzuri sana malgre masasi ilikuwa ikipigiwa huku na kule, lakini mwalimu alikuwa akijitolea kwenda kufunza watoto na watoto wetu walijitolea kweli. Tunaombea Mungu abariki kila umoja mwenye ali contribue kwa mbali wala kwa karibu, ili siku hii ikue, na ndiyo maana tunawatakia wote kazi njema na mafanikio mema.
Sasa kwa kumaliza hivi, unapatikana Baraka, unajua kama bwana Liwali Jean-Jacques Purusi wanamuwinda, wanasema watamuua. We ni mwanamemba wa government yake, unasema nini kwake?
Mimi kama mwanamemba wa government ya Jean-Jacques Purusi, katika jamaa ukiwinda baba manake unawinda jamaa yote. Na nawaza kusisi ambao tunasoma Biblia, sisi watoto wa Mungu, inaandikiwa kama watampiga mchungaji ili kondoo zisambahani. Lakini tunajua kwa province yetu ya Sud Kivu tunarasire baba liwali awe na moyo, wanatupaka tu majiwe ni kwenye mti mwenye matunda. Sasa hivi iko mti yenye iko ako matunda, ni sherti atupiwe yako mawe. Na hivyo hivyo tunaomba watu wote wamsindikize baba liwali ili hiyo matunda ambayo inatuma wanamtupia mawe tuikonserve naye tumkonserve. Wende unaangalia hata mpaka leo muti yako kama anatia matunda kuimba watoto wataifatafata, lakini hii siku wanakamata moustiquaire wanafunika amo ile matunda pour que waadui wasikokote. Na ndio maana naita wakaaji wote wa Sud Kivu na hasa kwa upekee wakaaji wa Fizi, Baraka, Uvira nafasi kote, Mwenga, Shabunda, Kamituga, tusicéder kwa ile manipulation, tusindikize baba liwali ili miradi yake aitekeleze, na mwenyewe anakuta kama anaweza kuwa iko na kashida fulani, baba liwali ya kwake mgumu, anamsogelea, na kama akumufika anatuambia sisi wa membre wa gouvernement provincial tunakuwa kama terrain kila siku, sababu liwali alishaka tuambia mutu bila watu ni bure na uongozi bila watu ni bure. Na ndio maana mimi nawaza leo mwaka mzima hii niko nommé kama ministre wa éducation, mais ba inspecteur bako na mimi hapa na wengine tunafanya kazi ya terrain kila siku. Leo ni siku yangu ya ine kukuya kufanya kazi ya supervision na maitinerance huku Baraka na Mufizi nafasi zingine. Ndio maana tumusogelee liwali na tumsaidie ili na tusaidie wale wengine nao tuwasensibiliser wenye hawajue kazi yenye liwali anafanya. Tumsaidie na tumsindikize, kila mtu ku niveau yake, njo tujenge province yetu. Asante sana.
Asante mama waziri.